Hatimaye wananchi Yanga wamemtambulisha mchezaji wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Huyo sio mwingine ni Andy Bobwa Boyeli, kwamba ni miongoni mwa wachezaji wao wapya katika msimu ujao, msimu wa 2025-26, akiwa ni mshambuliaji kinara. Lengo ni kuhakikisha kwamba Yanga chini ya kocha Romain Folz inatimiza mipango yake kwa msimu ujao kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, Kombe la Shirikisho la Benki ya CRDB, Ligi ya Mabingwa barani Afrika, michuano ya Kombe la Muungano, michuano ya Kombe la Mapinduzi na michuano mingine yoyote itakayojitokeza. Yeye Boyeli jukumu lake ni moja tu, wakati akitambulishwa leo hii na wananchi Yanga, ajue na bila shaka anafahamu kwamba hawana kingine wanachokihitaji kutoka kwake isipokuwa ni kazi ya kuweka mpira wavuni tu basi. Hilo ndio kubwa zaidi. Swala la mikimbio na mengineyo wanaweza usimsikilize sana endapo hata kuwa anaweka mpira wavuni, kwa sababu Yanga kwenye msimu uliomalizika 2024-25 ilikuwa kwenye kiwango bora sana katika michuano karibu yote iliyoshiriki, lakini changamoto pekee iliyofanya katika baadhi ya michuano ikiwemo Ligi ya Mabingwa barani Afrika kutofika hatua za mbali zaidi kama fainali, nusu fainali, ni pamoja na tatizo la uwekaji mpira wavuni, kwa sababu kwenye maeneo mengine Yanga ikitumia mfumo wake wa baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo wawili ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja, Yanga ilikuwa iko vizuri kwenye umiliki wa mpira. Mechi nyingi Yanga ilikuwa ikimiliki zaidi. Kufika eneo la mwisho la mpinzani na kufanya majaribio ya kufunga ilikuwa Yanga ikifanya vizuri zaidi. Lakini tatizo kubwa la Yanga na hasa katika Ligi ya Mabingwa barani Afrika, mbali na mengine yote, ilikuwa ni kuweka mpira wavuni. Yeye Boyeli ametambulishwa leo hii Yanga kwa kusudio la kuona kana kwamba tatizo hilo linamalizwa, na dawa yake ni yeye akishirikiana na wale anaokwenda kushirikiana nao katika kupeperusha bendera ya wananchi Yanga. Ni kwa sababu kuwapo kwa Boyeli kwanza ni kwa yeye mwenyewe kurejesha makali yake hasa aliyoonyesha katika Ligi Kuu ya Zambia msimu wa 2022 2023, ambapo alikuwa mfungaji bora akipachika mabao 18 na mwisho wa siku akawa ndiye MVP, mchezaji bora katika Ligi Kuu ya Zambia. Lakini baada ya hapo alipokwenda Afrika Kusini katika klabu ya Sekhukhune, hasa msimu huu Boyeli amefunga ndio kwa viwango vya Sekhukhune ambayo ilimaliza katika nafasi ya 4 kwenye Ligi Kuu ya Afrika ya Kusini, ikiwa imemaliza ligi mechi 28 imefunga mabao 39. Yeye alifunga mabao 6 kati ya haya mabao 39, ikiwa ni mchango wa around asilimia 15 ya mabao yote yaliyofungwa na Sekhukhune, na hatimaye kumaliza katika nafasi ya 4 kwenye msimamo wa mwisho wa Ligi Kuu ya Afrika ya Kusini. Lakini kwa Yanga matarajio ni kuona akipachika mabao mengi zaidi, kwa sababu mabao haya 6 ameyafunga baada ya kucheza mechi 25 kati ya mechi 28 walizocheza Sekhukhune United kama timu nyingine zote kwenye Ligi Kuu Afrika Kusini PSL kwa msimu uliomalizika 2024-2025. Boyeli amesajiliwa Yanga kwa sababu tu ya sifa zake, akiwa na umbile zuri, akiwa na umri sahihi wa mchezaji tunasema prime age, lakini pia alichothibitisha tayari katika klabu nyingine alizozichezea kabla ya kutoa Sekhukhune. Alikuwa Chambishi, klabu mojawapo katika Ligi Kuu ya Zambia ambayo ni timu ya katikati tu, ni mid table teams, akafunga mabao 9. Alipokwenda Power Dynamos ndipo akafunga mabao 18 na kuwa top scorer katika Ligi Kuu ya Zambia. Kwenda Sekhukhune United msimu huu ndio mabao haya 6 aliyotoka kuelezea. Sasa Yanga kwa kuzingatia sifa zake, bila shaka imeshawishika kumjumuisha katika kikosi cha wachezaji wao wapya wa msimu ujao 25-26, huku Yanga ikifahamika wazi kwamba uwezo wa kutengeneza nafasi kufika katika eneo la mwisho sio tatizo, bali ni kuweka mpira wavuni. Ni kazi ya kitaalamu ambayo Yanga wanaamini kuwepo kwa Boyeli, kwanza kurejesha makali yake na kufunga mabao kwa namna Yanga wanayoitaka, lakini pili kuongeza pressure kwa waliopo, kwa Prince Mpumelelo Dube, kwa kina Clement Mzize Walid na washambuliaji wengine, kuhakikisha mwisho wa siku presha hiyo iwe matunda chanya kwa kuhakikisha kwamba mipira inaingia wavuni na kuifanya Yanga itimize mipango yake kwa msimu ujao 2025-2026. Kwa kufafanua zaidi sifa za Boyeli. Boyeli tulishamjadili mara kadhaa kupitia jukwaa hili, Tukielezea juu ya tetesi za kuhusishwa kwake katika klabu ya Yanga, ambayo leo hii Yanga wanathibitisha hilo kwa kumtambulisha rasmi kwamba ni mchezaji wao mpya, kama ambavyo tetesi zilikuwa zikielezea, na kupitia jukwaa hili la Mbwaduke Stats Sport Next Level tulifanyia hivyo. Awali ya yote ifahamike, huyu ni striker, ndiyo ni mshambuliaji ambaye kwa mfumo wa Yanga tunatoka kuelezea, baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo waliokabaji, watoto shambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja, yeye huwa anacheza zaidi eneo hili, na hata katika timu aliyokuwa akitumikia kule nchini Afrika Kusini Sekhukhune, katika msimu uliomalizika wa ligi kuu ya Afrika Kusini alikuwa akicheza zaidi eneo hili kama mshambuliaji kinara. Wanapocheza washambuliaji wawili mfumo wa 4-4-2, baada ya golikipa bado yeye katika wale wawili wa mwisho anaweza kucheza, lakini pia hata mfumo wa 4-3-3 washambuliaji watatu kule juu, yeye anaweza kuwa katikati. Boyeli huyu alizaliwa Juni 5 2001. Kwa lugha nyingine umri wake kwa sasa ni miaka 24, 24 years kama ambavyo tumewahi kuripoti. Urefu wake, urefu ni futi 6, ana urefu wa futi 6 plus, futi 6 plus. Umbile lake kama muonavyo, body morphology iko vizuri katika purukushani zile za kulaliana na mabeki kwa nia ya kuweza kutimiza lengo la kuweka mipira wavuni. Mipira ya vichwa anatumia zaidi mguu wa kulia, lakini mguu wa kushoto anapata nafasi anafunga. Sifa yake mojawapo ni utulivu awapo karibu na lango la wapinzani. Lakini Boyeli kwa sifa hizi anakutana na Yanga ambayo inahitaji zaidi ule uwezo wake kuweka mpira wavuni kama nilivyotoka kueleza. Ni kwa sababu kwenye msimu uliomalizika kule nchini Afrika Kusini katika timu hii ya Sekhukhune anatoka kuchezea, Boyeli aliumba. Ndio ubora wake kuweka mpira wavuni, rekodi hazionyeshi kwamba alikuwa mzuri sana, ingawa alicheza mechi za kutosha, mechi 25 katika 28. Ni kwa sababu katika mechi hizo Boyeli akiwa kama mshambuliaji kinara alipiga mashuti 38. Kwa mashuti ya 38 yaliyolenga lango yalikuwa mashuti 13, halafu akafunga yale mabao 6. Utaona mabao 6 katika mashuti 38 aliyopiga. Ukizidisha kwa 100 unapata goal conversion rate ya around 15%. Hiki si kiwango kibaya, lakini kwa Yanga lazima aongeze uwezo wake kuweka mipira wavuni, kwa sababu Yanga inateza nafasi nyingi zaidi. Ni juu yake yeye kutumia hizo nafasi. Pale Sekhukhune amepata nafasi hizi za kupiga mashuti 38 kutokana na kazi nzuri ya katika baadhi ya mechi kwa wachezaji wanaomzunguka, akina Selimpilo Ngema, akina Katlego Otladisa, lakini beki wa wakati Mkongo mwenzake huyu Tresor Shibwabwa Yamba, pindi panapokuwa na mipira ya kutenga naye huwa mbele na kuhakikisha kwamba mipira ya pili inamaliziwa vyema na mchezaji kama yeye, lakini bado akawa amebadilisha nafasi kwa mabao kwa 15%. Lakini Yanga anayotua, habari njema kwake Boyeli ni kwamba nafasi hutengenezwa nyingi zaidi. Kwa mfano katika Ligi Kuu Tanzania Bara, Yanga iliongoza kwa kupiga mashuti mengi zaidi, mashuti 360 kuliko timu zote katika Ligi Kuu Tanzania Bara kwenye kufika eneo la mwisho na kujaribu kufunga msimu uliomalizika 2024 2025. Waliofuatia kwa mbali ni watani wa jadi wa Yanga ambao ni Simba, wao walipiga mashuti 320. Yanga katika mashuti 360, mashuti 204 yalilenga shabaha. Simba ikiwa ya pili pia katika eneo hili kwa kupiga mashuti 183 yaliyolenga shabaha. Kwa hiyo unaona ni kwa namna gani Yanga wanatengeneza nafasi nyingi, lakini mwisho wa siku wakafunga mabao 83 ambayo si haba, kwa sababu mabao 83 katika mashuti 360, maana yake goal conversion rate ya Yanga ilikuwa ni around 23%. Huu ni uwezo wa Yanga kwa wastani kubadilisha nafasi kuwa mabao katika msimu uliomalizika kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya mechi 30. Utaona kwa yeye Boyeli 15% ni pungufu ya uwezo wa jumla wa timu ya Yanga kwa wastani kubadilisha nafasi kuwa mabao. Amezidiwa kwa 8%. Kwa sababu hiyo lazima aboreshe kiwango chake cha uwekaji mipira wavuni. Yalimkuta Prince Mpumelelo Dube alivyotua Yanga, alianza kwa kusuasua, lakini Yanga kwa sababu wanateza nafasi nyingi zaidi, wakiwa wanaunga mkono sana wachezaji wao, hatimaye Dube akaja kubadilika na mwisho wa siku msimu umekamilika, Dube akipiga mashuti 55 akifunga mabao 13 na kutoa assist 8 akichangia mabao 21 kati ya mabao 83 aliyofunga Yanga. Boyeli kwenye Ligi Kuu Afrika Kusini mabao yale 6 baada ya kupiga mashuti 38, hakutoa assist yoyote na hakuwahi kupiga cross kwenye mechi zote 25 alizocheza. Kwa lugha nyingine, hii ni miongoni mwa yale tunasema Kumwamsha yeye, uamsho kwake kwamba anajiunga na timu ambayo ina demand sana, inahitaji sana kuweka mipira wavuni, kwa sababu kinyume chake atafunguliwa milango ya kutokea mapema tu. Kina Hafiz Wonta Konkon kutoka Ghana alitua Yanga kwa kishindo, aliposhindwa kutimiza wajibu wa kuweka mipira wavuni, mwisho wake waliinua mikono wakamwachia, hayupo tena Yanga. Lakini Lazarus Kambole, mchezaji ambaye aling'ara sana katika ligi kuu ya Zambia kama yeye, alipokwenda Afrika Kusini baadaye akatua katika Yanga, hakuonyesha makali kwenye ufungaji, hayupo tena. Augustine Okra alitoka Ghana akiwa na kiwango kizuri cha ufungaji, kufika Yanga alipewa nafasi, hakuonyesha kile ambacho Yanga walitaka, wakamfungulia milango. Boyeli lazima atumie hiyo fursa kama walivyotangulia wengine ambao wamefanya vizuri, akiwemo mchezaji mwingine kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Fiston Kalala Mayele. Alitua Yanga, hana rekodi ya kutisha sana katika ufungaji, hakuwahi kuwa mfungaji bora katika ligi kuu ya Kongo, lakini alipotua Yanga Mayele akapata mafanikio makubwa katika ubingwa mara nne mfululizo. Misimu takriban miwili Yanga inatoa ubingwa kati ya minne, Mayele alikuwa ndiyo mshambuliaji kinara, akiwa mfungaji bora katika ligi kuu Tanzania bara mara ya mwisho akiondoka, akiwa ndio MVP mchezaji bora katika ligi kuu Tanzania bara, akawa mfungaji bora katika kombe la shirikisho barani Afrika msimu wa 2022 2023 ambapo Yanga ilikwenda mpaka fainali wakicheza dhidi ya USM Alger. Lakini kule alikokwenda sasa Pyramids, nako amekuwa mfungaji bora katika ligi ya mabingwa barani Afrika na kuiwezesha Pyramids kuweka rekodi ya aina yake tangu ianzishwe kwa kutoa ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Boyeli kufuata nyayo za Mayele, mkongo mwenzake, anaweza kufanya vizuri zaidi. Nako kwenye ligi ya mabingwa Yanga ilikuwa na tatizo hilo la kuweka mipira wavuni, lakini sio kutengeneza nafasi. Hilo ni jambo muhimu. Boyeli akajua kwamba ndani ya Yanga staili yake ya kucheza kwa makocha wote wanaopita, alikuwepo Nasreddine Nabi, alikuwepo Mwargentina Miguel Gamondi, alikuwepo Ramovic, alikuwepo Hamdi Miloud ambaye sasa amepishana nafasi na Romain Folz Mfaransa ambaye ndiye kocha wa Boyeli na wenzake katika msimu ujao wa 2025-26. Matarajio ni kwamba Yanga bado itakuwa inatengeneza nafasi nyingi zaidi. Kwenye ligi ya mabingwa kwa mfano, Yanga iliishia hatua makundi safari hii kwa kushika nafasi ya tatu kwenye kundi lao la A baada ya kucheza mechi sita, ikawa nafasi ya tatu ikiwa na pointi 8, lakini ilifunga mabao 5 ikiruhusu mabao 6. Yanga iliongozwa na waliokuwa vinara Al Hilal Omdurman, wa pili walikuwa MC Alger, wao wakashika nafasi ya tatu, mkiani wakawa TP Mazembe. Kilichoangusha Yanga mbali na sababu nyingine bado kilionekana ni uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao, kwa sababu Yanga ilikuwa inapiga kwa wastani mashuti 14, 14 shots per match, na hivyo kuwa ndio timu iliyokuwa na wastani wa juu wa kupiga mashuti dhidi ya wapinzani kwa mechi miongoni mwa klabu 16 zilizoshiriki hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika mpaka zile mbili za fainali ambazo ni Mamelodi Sundowns dhidi ya Pyramids na Pyramids kutoa ubingwa. Kwa wastani kwa mechi Yanga ndio iliongoza kwa inapiga mashuti mengi zaidi katika kila mechi. Kwa lugha nyingine, ikifika zaidi eneo la wapinzani na kupiga mashuti ya wastani huu kwa mechi, wakifuatiwa baada ya Yanga kuwa namba 1 kwa msimu uliomalizika 2024-25 wa ligi ya mabingwa barani Afrika CAF kuanzia hatua ya makundi. Yanga ndo alikuwa namba 1 kwa wastani huu uliotoka kuelezea, mashuti 14 kwa mechi, wakifuatiwa na timu mbili. Timu mbili zilishika nafasi ya pili ambazo ni nani? Walikuwa ni Ahli ya Misri pamoja na Orlando Pirates ya Afrika Kusini, ambazo kwa wastani zenyewe zilikuwa zinapiga mashuti 13.8 kwa wastani pa mechi. Kwa hiyo Yanga ndio walikuwa vinara kwa wastani. Nasisitiza kwa wastani kila mara kwa sababu Yanga walishia hatua makundi. Mashuti waliopiga katika mechi sita za hatua makundi yalikuwa mashuti 84, ambayo ukigawanya kwa sita ndipo unapata wastani wa mashuti 14, ukiwa ni wastani wa juu zaidi. Lakini Yanga kwa mashuti yao 84 wakafunga mabao 5. Maana yake mabao 5 kutokana na mashuti 84 ukizidisha kwa 100, goal conversion rate, uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu uliomalizika 24-25 wa Yanga ulikuwa ni around 5.9 plus, around 6%. Hii ni asilimia. Sasa 6% uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao ndio uliochangia pia kuifanya Yanga isivuke walau kutoka hatua ya makundi, kwa sababu ilikuwa inatengeneza nafasi nyingi mno haizitumii. Mechi kwa mfano ilichezwa jijini Dar es Salaam dhidi ya Al Hilal Omdurman, Yanga ilipiga mashuti 15 katika mechi hiyo. Al Hilal Omdurman walipiga mashuti 5 tu. Yanga mashuti ya kulenga shabaha ilipiga 5, Al Hilal Omdurman walipiga mawili tu.
Matokeo yake Yanga wakapoteza kwa mabao 2-0 dhidi ya Al Hilal Omdurman iliyokuwa ikiongozwa na kocha Florent Ibenge ambaye hivi sasa yupo Azam. Sasa kukabiliana na tatizo kama hilo, ndipo Yanga wanaona mwarobaini ni pamoja na kumleta Boyeli, wakiamini yale makali yake akiwa Zambia msimu wa 2022-23 akiwa top scorer katika ligi kuu ya Zambia, akiwa anafunga mabao vizuri kwa kasi nzuri wakati akichezea Chambishi ya kule kule katika ligi kuu ya Zambia akiwa Yanga, kwa sababu nafasi zinatengenezwa nyingi sana, ni juu yake kuzitumia vizuri na kufunga mabao kwa namna ambayo itawezesha Yanga kutimiza mipango yake kwa msimu wa 2025 2026. Nimejaribu kugusia uwezo wake na changamoto kwa pamoja. Je, Boyeli atatimiza shabaha hii ya Yanga ya kuona anapachika mabao kwa kwenda mbele ili kuifanya Yanga itimize mipango yake? Matazamio ni kuona kwamba Boyeli katika ligi kuu Tanzania bara aking'ara sana kutokana na nafasi zinazotengenezwa sana na wachezaji wa Yanga wanaomzunguka akiwemo Peodoh Pacome Zouzoua, akina Maxi Mpia Nzengeli, Mudathir Yahya Abbas, katikati wana kina Musa Balakonte, Duke Abuya na wachezaji wengine wengi. Mabeki wa pembeni wa Yanga hawaishi kupanda kuongeza mapana ya uwanja na kupiga crosses ambazo kwa yeye na urefu wake na namna alivyokuwa mzuri kutumia mpira wa vichwa, matarajio ni kwamba atakuwa akipata huduma kutoka kwa wenzake wanaomzunguka. Hao mabeki wa pembeni Shadrack Sakaboka, unazungumzia Israel Patrick Mwenda, Kouassi Attohoula Yao ambaye anarudi kwenye kiwango, matarajio ni kuona atapata nafasi nyingi, ni juu yake tu kuongeza ubora wake katika kuzitumia nafasi hizo. Boyeli matarajio naye atafunga. Kinyume chake, kama nilivyotoka kuhusia awali, haitashangaza kuona akifuata njia ile ya kina Hafiz Ontakonkon, Augustine Okrah, Kennedy Musonda hivi karibuni naye Yanga wameachana naye, wamempa thank you, pamoja na Lazarus Kambole. Matarajio ni kuona Boyeli akifanya ya kina Mayele na sio ya kina Kambole na wengine ambao wameshapewa thank you. Itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri. Wewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.